Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkirihi wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin wa ba'du. Ndugu Islam, nimependa tukumbushane kuhusu vipi ilianza kalenda ya Kiislamu. Kalenda ya Kiislamu ilianza kwa utawala wa Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu wa ardah, khalifa wa pili katika makhalifa wa Kiislamu. Aliwakusanya baadhi ya masahaba, fastasharahum, akawashauri, akawauliza min aina yabda'u tarikhu, tuanzie wapi kuhesabu kalenda ya Kiislamu. Kabla ya hapo kalenda ilikuwa ikijulikana kwa matukio. Ala sabili mithal, chuoni tukisomeshwa wulida nabiyu sallallahu alayhi wasallama amul fil, mtume alizaliwa mwaka wa ndovu. Kwa nini ukaitwa mwaka wa ndovu? Kwa nini ikanasibishwa wakati aliozaliwa na ndovu? Ni wakati ambao kwamba kuna mfalme alotaka kuivunja Al-Kaaba kutoka Yaman, na usafiri aliokuwa akiutumia ni usafiri wa ndovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma ndege, kila ndege amebeba mawe ya motoni. Mwenyezi Mungu akaangamiza jeshi kama lile. Kuna sura nzima ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu aliita ni Suratul Fil, sura ya ndovu. Mwenyezi Mungu akielezea, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, je, huoni namna gani Mwenyezi Mungu alivyowafanya watu wa ndovu? Hiyo sura ndiyo imezungumzia tukio kama hilo. Wakati huo ndio wakati aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikanasibishwa wakati huo, wakati wa kuzaliwa kwake na tukio, basi ikajulikana ni Amul Fil, mwaka wa ndovu. Kama vile wakati alofilia ama mwaka alofilia ndani yake ami yake Mtume Abu Talib, na ndio mwaka vile vile alofilia ndani yake mama yetu Khadija. Mtume alihuzunika huzni isokuwa ya kawaida. Wanazuoni wa tarikh wakauita mwaka huo ni Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Mwaka ulikuwa ukijulikana kutokana na matukio. Wakati wa Abu Bakar hali ilikuwa ni hiyo hiyo. Ama katika utawala wa Umar akawakusanya baadhi ya masahaba, akawarai, akawashauri, min aina yabda'u tarikh, tuanzie wapi kuhesabu kalenda ya Kiislamu? Kila mmoja alikuwa na maoni yake. Kuna wale waliosema tuanze kuhesabu kuanzia kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wale waliosema tuhesabu kuanzia wakati alipopatilizwa, wakati alipopawa utume akiwa ndani ya pango. Kuna baadhi wakasema tuhesabu kuanzia siku aloaga dunia. Ilikuwa ni siku nzito sana kwa Waislamu, ilikuwa ni siku nzito sana kwa masahaba. Saidna Umar akaayid, akaipa nguvu yule ama wale waliokuja na rai ya tuanze kuhesabu kalenda ya Kiislamu tokea mtume kugura kutoka Makka kwenda Madina. Ndiyo maana leo hii tunasema Hijria, tumeingia mwaka wa 1445 min alhijra, toka mtume kugura kutoka Makka kwenda Madina. Kisha akawarai, kisha akawashauri. Tushajua tuhesabu kuanzia wapi, mwezi upi uwe mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Kunao waliosema mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi ambao kwamba Qur'ani iliteremshwa ndani yake. Baadhi wakasema mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao kwamba mahujaji wamemaliza nguzo mojawapo katika nguzo za Uislamu, wanarejea kwao. Kuna baadhi wakasema Rabiul Awwal kwa sababu ndiyo mwezi aloanzia ndani yake mtume kugura. Hawa masahaba watatu Umar, Uthman na Ali wakaafikiana kwa kauli moja, mwezi wa Al-Muharram ndio uwe mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Ndio maana tumeingia tarehe 1 mwezi wa Muharram, twasema tumeingia mwaka mpya wa Kiislamu. Wa akhiran, mwisho, maadamu ni mwaka umemalizika, ni umri umepungua, tunatoka mbali tunaelekea karibu, ni ule umri tulioandikiwa na Mwenyezi Mungu kuishi juu ya mgongo wa ardhi ndio umezidi kupungua na ndio tumezidi kumalizika duniani. Nitakuacheni na maneno ya mwanashairi wa Kiarabu, anasema: yabna Adam anta alladhi waladatka ummuka bakia wannasu min hawlika yadhakuna sururan fahris ala amalin idha baku fi yawmi mautika dhahikan masrura. Yabna Adam, ewe mwanadamu, je, wajijua wewe ni nani? Anta alladhi waladatka ummuka bakia, wewe ni yule ambaye kwamba siku zile wazaliwa, siku zile waingia duniani maskini, kitoto kichanga, kitoto kichanga kinalia, unaingia duniani huku nalia. Wannasu min haulika yadhakuna surura, na watu pembezoni mwako wanacheka, wanafurahi kwa ujio wako, wanacheka, wanafurahi kwa kuzaliwa wewe. Wewe unalia, wao wanacheka. Kwa hivyo usije ukaghafilika. Fahris ala amalin, fanya bidii ya kufanya amali nzuri, matendo mazuri. Idha baku fi yaumi mautika dhahikan masrura, siku unaondoka duniani wawache nyuma wanalia kwa wewe kuondoka, na wewe unacheka kwa yale mapokezi ambayo kwamba unapokelewa kwayo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu aujalie mwaka wa khairi ya Rabbi. Mwenyezi Mungu aturuzuku mwisho mwema. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Afan minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.